Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, katika pati ambayo tunaenda nayo sasa hivi, Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie hizi darsa kila tunazozitoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri. Na wewe ambaye unafuatilia hizi darsa, basi kama utakuwa una daftari au kama utakuwa na book au kama utakuwa na notebook, basi ni vizuri kuandika katika notebook yako au katika daftari lako hizi faida, ili hata siku za mbele iwe ni kama kumbukumbu yako. Simu unatumia, lakini ukiziandika kwenye daftari lako itakuwa ni vizuri kabisa. Na sehemu yoyote ambayo hujaelewa, basi unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo nimezitoa, au unaweza kuandika comment yako hapo chini ili tupate kuzidi kueleweshana inshallah. Lakini pia kuna grupu la WhatsApp ambalo ninalo mimi. Ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, utakuwa unauliza maswali mbalimbali kupitia kuchati, utaongea na mimi live moja kwa moja. Kwa kama utahitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, basi unaweza ukaniona kwa namba hizo za 0777 79 93 59. Inshallah nitakuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, utakuwa unauliza maswali mengi sana na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kheri. Sasa leo tuingie katika Suratun Naziati. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratun Naziati dakhala aljannati wa wajhuhu dhahika. Mtume anasema katika hadithi aliyopokea al-Imam Bukhari, Mtume anasema man qaraa Suratun Naziati, mtu atakaisoma hii Suratun Naziati, wan-naziati gharfa, wan-naziati, ukiisoma hii basi Mtume anasema dakhala aljannati, mtu huyo ataingia peponi, wa wajhuhu dhahika, hali ya kuwa uso wake unacheka. Ukisoma wanaziati wakati wowote mara moja tu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, basi utaingia peponi siku ya Kiyama hali ya kuwa uso wako unacheka, unatabasamu. Kwa sababu gani? Umepata neema na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu chetu hichi kitukufu cha Ad-Durr Nadhima. Na haya ndiyo tunayoyasomesha humu kwenye kitabu hichi, tunayatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili na wewe Muislamu upate faida nyingi insha Allah. Kwa Mtume anasema man qaraa Suratun Naziati, mtu atakayesoma hii wanaziati, basi dakhala aljannata, ataingia peponi mtu huyo, wa wajhuhu dhahika, hali ya kuwa uso wake unacheka. Suratun Naziati ukisoma mara moja tu, basi siku ya Kiyama Allah atakuingiza peponi hali ya kuwa unacheka. Insha Allah usiache kusoma sura hii, usiache kufuatilia darasa hizi ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.